Wasemavyo Waswahili kwamba achanikaye kwa mpini havi njaa na mgaagaa na hupwa hali wali mkafu. Ni vizuri tuweze kuelewa kwamba Kiswahili ni lugha ambayo ni ya Kibantu, ni lugha ambayo inatumika katika bara la Afrika, hasa Afrika Mashariki. Nchi zote tatu Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na nchi zingine ikiwemo Kongo na nchi nyingi za bara Afrika zinaendelea kufundisha lugha hii katika vyuo vikuu, katika shule za msingi na za upili. Kiswahili kimeweza kukua sana, kinakua kwa kasi, msamiati wa Kiswahili umeweza kuwa mpana zaidi. Na ni lugha ambayo ni nzuri tu, ni nzuri sana katika mazungumzo, ni nzuri sana katika misamiati. Licha ya kwamba ukuaji wa Kiswahili umepata changamoto hapa na pale, hasa changamoto kutokana na lugha ya Kiingereza ambayo inatumika sana. Kumekuwa na dhana kwamba unapozungumza Kiingereza kwamba unaonekana kuwa msomi kuliko wale ambao wanazungumza Kiswahili, lakini hiyo ni dhana potofu sana, maana Waswahili pia ni watu, tuna maprofesa, tuna watu ambao ni weledi wa kukizungumza Kiswahili kwa ufasaha zaidi. Hivyo ninawahamasisha Waafrika pamoja na wapenzi wa Kiswahili kwamba Kiswahili kina nafasi nzuri, kina nafasi nzuri katika maisha ya waja. Ina maana kwamba Kiswahili kinaweza kutumika katika ufundishaji shuleni. Katika nchi ya Kenya, Kiswahili kimepewa somo. Kuna somo la Kiswahili ambalo ni pana sana, ambalo lina mambo mengi sana. Kuna fasihi simulizi, kuna fasihi andishi, kuna maswala ya sarufi, kuna maswala ya isimu jamii na maswala mengi yanayozungumziwa. Kwamba Kiswahili ni kipana, Kiswahili hakihitaji pupa, Kiswahili ni lugha ambayo ina wajibu mkuu katika maisha yetu. Niseme kwamba Kiswahili kinastahili kupewa nafasi zaidi. Pia niseme kwamba Kiswahili kimepiga hatua katika Afrika Mashariki kwamba kuna stesheni mbalimbali za redio ambazo zinatumia Kiswahili na Kiswahili kinazungumzwa sana na kinapendwa sana katika kuzungumzwa. Kiswahili pia Kiswahili ni lugha ya kitaifa katika nchi ya Kenya na Tanzania. Pamoja na hayo Kiswahili pia ni lugha rasmi. Imepewa nafasi sawa na Kiingereza. Lugha rasmi inamaanisha kwamba inatumika katika shughuli mbalimbali za kiafisi inatumika. Na lugha hii kama lugha ya taifa inawaunganisha Wakenya. Kwamba tunazidi kusema kwamba kama taifa la Kenya, kile tunachokihitaji ni umoja. Kwamba tunatoka katika kabila mbalimbali, lakini ukabila wetu usiweze kuingilia kati umoja. Kwamba tunapokutana katika wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya wakikutana wanazungumza lugha hii inawaunganisha pamoja kama Wakenya na pale Tanzania kama Watanzania ama Waafrika. Hata Waafrika wakikuwa nchi za nje pale Marekani wanapokutana wanazungumza Kiswahili na kinaleta ule umoja. Kwamba katika karne ya 21, katika karne ya 21 hatuwezi kukubali ukabila, hatuwezi kupanda Hatuwezi vile baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyosema kwamba katika karne ya 21 mnatuambia kwamba tupande basi ya ukabila, huo ni ujinga na upumbavu. Hivyo Kiswahili ni lugha nzuri. Tunapoizungumza inaleta umoja kwamba inawawezesha watu kutoka sehemu mbalimbali kuelewana. Maana tukizungumza katika lugha zetu za kiasili na hatuelewani basi italeta kwamba italeta ule uhasama ama uhasama, lakini tukikumbatia lugha hii ya kitaifa tunapata kuelewana, tunapata kufundishana, tunapata kusalimiana, kujuliana hali na maisha yanakuwa sawa. Kwamba lugha ya Kiswahili inaendelea kupewa nafasi zaidi. Wapenzi wa Kiswahili wanafanya kila juhudi kwamba wakisema kwamba majarida na magazeti mengi ya Kiswahili yachapishwe ili kukuza lugha hii, kwamba stesheni za redio, mitandao ya kijamii, bado tunasisitiza kwamba Waafrika tuipende lugha yetu ya Kibantu, ni lugha ya Kiswahili, ni lugha ya kiasili, lugha yetu. Kwamba wakoloni walipokuja wakatuletea Kiingereza na wakasema kwamba Kiingereza ndiyo lugha ambayo inastahili kufundisha masomo yote. Sasa nafasi ya Kiswahili ikakandamizwa. Tunastahili tuige mfano wa nchi ya Tanzania. Tanzania ambayo imeweza kukipa Kiswahili nafasi sawa. Kiswahili kinatumika kwa njia kubwa katika nchi ya Tanzania. Kwamba kunakuwa na mikutano kama kumi kumi ya kuweza mikutano ambayo inawawezesha wale waandishi katika lugha ya Kiswahili na wapenzi wa Kiswahili wanatuzwa pale. Na namshukuru sana Wallah bin Wallah ambaye pia amekuwa ni mwandishi wa Kiswahili na amekuwa profesa ambaye ameweza kuchangia sana katika kuendelea kwa lugha hii ya Kiswahili. Kwamba Waswahili wengi wajitokeze, waandishi katika magazeti, na majarida ya tuweze kuwa na majarida. Nchi ya Kenya tuna majarida machache na magazeti ya Kiswahili ukilinganisha na lugha ya Kiingereza. Hivyo Kiswahili tunastahili kukipa nafasi iliyo sawa. Kiswahili kinastahili kutumika katika mustakabali wetu katika mazungumzo, hivyo sema. Kiswahili ni lugha ambayo imejaa hekima nyingi. Kuna misemo, kuna nahau, kuna methali. Kwamba tunaposoma Kiswahili tunapata hekima, tunapata lulu ambayo inatusaidia katika maisha. Tunasoma kuhusu mawanda marefu sana kuhusu Kiswahili. Hivyo tuipende lugha hii yetu ya Kiswahili. Usanifu wa lugha ya Kiswahili pia ni muhimu. Kwamba unapozungumza lugha ya Kiswahili katika mazungumzo yenu, ni vizuri muweze kutumia lugha ambayo ni lugha sanifu, kwamba lugha ya Sheng imeweza kuingili, lugha ya Sheng imeweza kuleta shida katika kuenea kwa lugha ya Kiswahili. Hivyo kuna ule utamu wa kuzungumza Kiswahili mufti na kutumia Kiswahili katika kujieleza, hasa kujieleza ili mambo yote yaweze kuwa sawa.
Hivyo asante sana. Wanafunzi, bado nina rai kwamba ukumbi wa lugha ndivyo ukoko unaalika maua. Ni kwa faida yenu, kwa faida yetu sisi sote ambao tunataka kukua katika ufasaha wetu wa Kiswahili, hasa wanafunzi wa shule ya upili na wapenzi wote wa wanafunzi hata shule ya msingi na ya upili, ninawarai kwamba wa subscribe ili kwamba wafaidike katika kupata kujua Kiswahili na kupita mitihani yao. Asante sana kwa muda wenu. Mwenyezi Mungu awajalie neema na fadhili zake. Inshallah.